Shabiki yako Alikiba, lakini swali langu naenda, umesema tarehe 7 mwezi wa 10 ndio utarelease albamu yako. Tarehe 7 inakuwa ni siku ya Alhamisi. Kwa nini umelenga kwenye tarehe 7 na ikawa siku ya Alhamisi?
Si basi tu ukichagua tarehe lazima itakuwa na siku. Yaani lazima siku itakuwa. Wewe huwezi kuchagua tarehe kwa sababu tarehe ngapi lazima utauliza siku gani hiyo. Kwa hiyo bahati nzuri tu imekuja tu na siku yake imekuwa hiyo.
Zako zinakuwa zina maana.
Ha?
Kwenye siku kunakuwa kuna maana yake.
Siku zangu zote zinakuwa na maana.
Yes.
Kwa kweli kikweli mimi sijafikiria hiyo, imedondokea tu hiyo. Tarehe 7, lakini vile vile ujue namba 7 uwe na maana yake vile vile.
Ndio maana nikakuuliza.
Yeah. Tuiache tu ikae hivyo.
Okay, sawa.
Mwingine?
Alikiba, hongera sana kwanza.
Nani anaongea?
Na naitwa Chance, natokea Big Online.
Okay. Bingo, bingo.
Yeah.
Okay.
Swali la kwanza, kwa nini umeamua kuita The Only One King jina lako la album, swali lako la kwanza. Lakini pia kwa nini umeamua kufanya kwa tofauti na ile album yako ya kwanza, kolabo nyingi, vile ambavyo tulikuwa wengi hatutegemea kuona Alikiba akifanya labda?
Nitasahau swali la kwanza. Wacha nikujibu hili kwanza.
Okay.
Kwa sababu hakunaga kings wawili. Ndio maana nimeita only one king. That's it. Siku zote nenda sehemu yoyote utakuta mfalme ni mmoja tu. Umeelewa baba? Ndio hivyo. Kwa hivyo ndio maana nikaita only one king. Yeah.
Labda kwa nini tumeamua tufanye kwa style tofauti, kwa sababu umetuambia kwamba albamu yako itakuwa na kolabo nyingi tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanategemea.
Na? So, sijakula neno?
Umetambua kwamba albamu yako itakuwa na international kolabo nyingi, labda ni kwa nini umeamua kufanya hivyo tofauti na ambavyo labda expectations za watu zilikuwa zinadhania?
Yes, yes. Yes. Naelewa watu walikuwa wakiniambia nifanye collaboration sana. Nilikuwa nataka kufanya collaboration lakini nikaona bora nilipokutana na Ziki Media, Ziki Media tukakutana tukafanya partnership ya kufanya album. Nikasema basi tufanye collaboration moja kwa moja, itakuwa vizuri zaidi. Collaborations tukafikiria idea ya album gani tuifanye, tukasema tufanye Pan Africa album ndio itapendeza zaidi ili Afrika nzima iweze kuwafikia. Kwa ni lazima tuwa invite na tufanye collaboration na wasanii kutoka nchi tofauti tofauti Afrika. Hiyo ndio ilikuwa maana. Tusikizane jamani, acheni kelele.
Okay, swali lingine huko. Alikiba, ulitoa challenge kwa mashabiki zako kuweza kuchagua jina la album, lakini hujatuambia ni shabiki ndiye alileta hili jina la album ama ni wewe, na leo umekuja kulizindua wakati labda maybe tungetegemea huyo shabiki aliyesema jina la album hawepo hapa.
Ndio.
Je, hili jina limetoka kwa shabiki ama limetoka chini ya management ama uongozi wa King Music? Hilo swali la kwanza, wakati nasubiria swali la pili.
Tulikuwa na jina lakini vile vile alotoa hilo jina pia ni shabiki. Lakini before challenge haijaanza. Kwa challenge ilivyoanza tukawa tunamsubiria nani ataswitch na lile jina ambalo tulikuwa tumelichagua, tukaona linafaa. Kuna watu ndio walikuwa kama wanakaribia karibia, kuna watu kama hivyo waliosema yule bwana Unstoppable ilikuwa ni nyingi, kuna watu walikuwa wanasema King sijui na nini all the king sijui na nini, yani mambo kibao, lakini it's all about king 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 king. Unajua mimi sijawahi kujiita king hata siku moja, sijawahi kujiita king, ila mimi wakati ule nimepumzika, ndo wakaanza bring back our Alikiba, bring back our King Kiba. Sasa hiyo King Kiba ndo wakawa na lead nayo mpaka leo, nikaona basi wacha ni keep it kama souvenir, but it makes sense kwamba all these years nimekuwa katika game na kuweza kuhandle muziki vizuri mpaka sasa hivi. I think I deserve na nimele accept. Ndio hivyo mama.
Okay, swali la pili. Tumeona mara nyingi unafanya kazi sana na producer Yogo, lakini kabla ya Yogo umekuwa ukifanya kazi na maproducer wengine. Ipo siku Alikiba ataachana na Yogo na atafanya kazi na maproducer wengine kama ilivyokuwa hapo zamani?
Ya Mungu ni mengi, sio swala la kupanga, sio swala la kutaka.
Chochote kinaweza kikatokea kwa sababu nilianza na maproducers wengi sana. Lakini Yogo amekuwa kama ni mtu mmoja ambaye yuko katika familia yangu, hata kama nitaachana naye, pengine nitakwenda na Yogo kwenda kwa producer mwingine. Umeelewa? Nitakwenda na Yogo twende kwa producer mwingine tukafanye kazi. Sio, umenielewa? Yogo ni mdogo wangu, ni mwanafamilia, ni mtu ambaye nimemuinspire sana na nini, na napenda kazi yake. Na Yogo afanye jambo lake likakamilika bila kunishirikisha. Kwa hivyo ni kipaji ambacho nakikubali na bado nakiangalia sana.
Yes, kwa majina naitwa Arif Jarufu kutoka West Media. Swali langu
West Media. Umeleta mic hapa West Media. Umeleta mic.
Swali langu moja kwa moja linaenda kwako Alikiba na pamoja na mheshimiwa hapo. Alikiba, unaweza kuniambia kwamba ipi siri ya kufanya collaboration na wasanii wengi wa West Africa? Ipi siri ambayo ilipo? Alafu swali lingine,
Tutasahau hilo lingine sasa. Kwanza la kwanza kabisa, siri huwa haambiwagi mtu. Wewe sema tu tukwambie tu, usiseme siri. Nilisema mwanzo kwamba unapofanya kazi na msanii kutoka Rwanda, tayari umesha exchange culture. Unampelekea Kiswahili, wao wanatuletea Kinyarwanda, tunasikiliza Kinyarwanda. Unaanza kujifunza language, unaanza kuelewa zile culture za mle ndani, labda yeye ataimba kwa utofauti, the way atakavyo behave katika mziki, na mimi pia nitapeleka hivyo hivyo. Hiyo ndiyo sababu. Lakini vile vile mziki unatanuka, naweza kupata nafasi ya kusikiliza na Wanyarwanda kutokana wamesikia Kinyarwanda katika ule mziki, lakini vile vile Kiswahili kitaweza kusikika. Hiyo ndiyo sababu. Guys, naomba tusikizane, kuna kelele kidogo.
okay, swali lingine kwako ni kuhusiana na label, record label.
Taratibu.
Kwako wewe mwenye King Music,
Ndio.
imekuwa inaitwa King Music, lakini haujawahi kutuambia kwamba unafikiria nini siku moja labda kumsaini labda female artist. Una mpango huo? Na kama una mpango huo, je, ile themes ya record label kama King Music, je, utakuja kuichange baadaye labda tutegemee?
Nikikwambia nina mpango huo, kuna watu sasa wakaja wakablock. Kwa hivyo hiyo sasa ni moja ya siri sasa. Ndo ningependa watu waweze kuona kwamba mimi na support vile vile mchango wa talent za kike, na nimeshajiandaa kwa anytime soon wanaweza wakapokea msanii yoyote wa kike kutoka Kings. Lakini siko tayari kusema sasa hivi. Asante kwa swali lako.
Sawa, watu wa media tujitahidi swali moja moja kwa sababu media ni nyingi na kila mtu anatamani kuuliza.
Yes, yes.
Tumpe mdada alafu tutarudi kwa mkaka tena. Swali ni moja.
Huyu dada leo alinyoosha kidole muda mrefu sana. Akitoka wewe ingia rasta nyekundu. Au sio kama umeshasahau.
Mimi naitwa Tila, natokea Times Radio.
Unaitwa nani?
Tila. Natokea Times FM na swali langu lilikuwa ni hili, je, kwanza King Kiba unaamini katika kubadilisha staili ya mziki wako ili uweze kupenya katika nchi nyingine? Na kama ni je, unaamini au hauamini? Yaani baada ya kujibu hilo swali, tutegemee kuona kwamba King Kiba amebadilika kwenye hiyo albamu yake ili kupenya kimataifa zaidi.
Swali zuri sana. Tila, nimeanza kufanya mziki muda mrefu sana na nimekuwa nikifanya mziki tofauti tofauti, sifanyi mziki wa aina moja. I believe kila ninachokifanya ni kwa mapenzi yangu, lakini watu wanapenda hicho nilichokuwa nikikifanya, na mziki wangu ulifika mbali tu. Katika mziki mmoja ya mziki ambao umefanya vizuri katika muziki yangu, Mwana. Mwana ni mziki ambao umechanganyika ladha za Kiafrika, haswa haswa Kongo. Ni style fulani ya Kongo, lakini pia imepita, imeenda mbali sana. Mziki mzuri na nimekuta watu wakiupenda sana huko dunia nzima. Nimefanya music tofauti tofauti, style tofauti tofauti za mziki ambao unapigwa dunia nzima. Ni kwa sababu napenda mziki na mziki haunibani, haunizuii, yani haunilimit kabisa kuufanya, kwa sababu naufanya ule ambao nautaka mimi.
Wewe nataka nikusurprise Tila, na kama ningekuwa na uwezo ningekupatia CD hapa sasa hivi, sema bado haijatoka. Nikishatoa album utasikiliza na utakumbuka ili swali uliloniuliza kwamba Alikiba aliniambia ukweli. Music yote ni international flavors, ni kwa sababu nimefanya Pan Africa album, kwa hivyo yani inapita kote yani. Ya, nimefanya music ya kikwetu na nje na nini kote.